Maiti ya mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 35 imeopolewa kutoka mto Malakisi huko eneo bunge la Mount Elgon, kaunti ya Bungoma. Inakisiwa kuwa huenda mwanamume huyo alikufa maji kaunti ya Bungoma. Inakisiwa kuwa huenda mwanamume huyo alikufa maji akijaribu kuvuka mto huo. Chifu wa Chesikaki Morris Wetala amesema mwanamume huyo anaaminika anajulikana kama Simon Ndubi na ana akili tahira alikumbana na mauti yake alipokuwa.
Leo karibu mwendo wa saa 5:30 nimepigiwa simu na mmoja wa wakaaji wa kijiji cha Malakisi akiniarifu kwamba kuna mwili ambao unaonekana katika mto wa Malakisi. Nimechukua juhudi nikapigia OCS Chesikaki Police Station, nikapigia mwenzangu Assistant Chief Chemondi na tukaelekea kule ili kuthibitisha madai ambayo tulikuwa tumepata.
Nasikia watoto wanapiga kelele huko mtoni, nashindwa watoto walikuwa wanapiga kelele nini? Nikasema hapana, wacha tusikizeke hao watoto wanapiga kelele kwa njia gani. Fika mtoni kusikia mtu kwa maji, mtu kwa maji. Ndio kufika hapo mtoni naangalia mtu yenyewe ako kwa maji ndani, hatukujua alifika hapo mwendo wa saa ngapi.